Hali gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV, leo tupo katika mtaa wa Bweleo, shehia ya Bweleo, ambapo kuna tukio la moto ajabu unatokea katika nyumba inayomilikiwa na Juma Mohamed Pira, mkazi wa Bweleo. Moto huu umekuwa wa ajabu sana na umeathiri vitu vingi ambavyo yeye tayari alikuwa ashapiga hatua moja ama hatua nyingine. Lakini kwa masikitiko makubwa anaelezea ni jinsi gani moto huu ulivyomwathiri na ni jinsi gani anavyojisikia kwa sasa tangia litokee hili tukio. Twende tukasikilize mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Jina langu ni Musa Ahmad wa VOP TV.
Kwa jina naitwa Rabia Yusuf Haji, mkazi wa Bweleo. Yani moto, yani tumepata moto wa tunaweza kusema miujiza au maajabu. Yani ulianza Jumanne ya tarehe 9 ambapo nimerudi zangu kliniki kuwapeleka watoto. Badala ya kurudi nikakaa nao na kufanya shughuli zangu na kunja kunja nguo. Kwa bahati nipo na mtoto wangu wa miezi 6, akawa analia, nikamnyonyesha, kwa bahati akalala. Alipolala mimi nikaona ndo fursa ya mtoto amelala, acha mimi nitoke niendelee na harakati zangu. Ile natoka nimemwacha amelala chumbani, naendelea na harakati zangu, niko kule nje nimefuata maji. Maji ilikuwa yana changamoto kidogo, yanakuwa yanasumbua, yanatoka kwa kidogo kidogo. Nikasema subiri niwahi kule nje, pengine yatakuwa yana kasi. Lakini nakwenda pia ilikuwa yanatoka kidogo kidogo. Kwa nikasema kwa nini nisiende kule nyumbani nyuma, pengine yatakuwa sasa hivi yana kasi. Yani nikatoka nikaja zangu nyuma ya nyumba yangu. Kufika nasikia harufu kali inatoka, nikajiuliza hii harufu inatokea wapi? Kwa bahati ni kuna banda la kuku huko nyuma, nikaingia, labda naweza kuona labda kama kuna moshi unatokea sehemu kuna mtu kachoma, lakini sikubahatika. Ile na kitendo cha kutoka tena kwenye banda la kuku, nafika chini ya dirisha naona moshi mwingi unatoka chumbani ambapo nimemlaza mtoto. Kwa ile kwa muhma alikuwa na mdogo wangu na nimempa kazi hapa anafanya, ikabidi kwa vile yuko karibu na mlango, mimi nikampigia kelele, nenda nyumbani, chumbani mbio mlikomlaza mtoto kuna moto. Yeye yule akaenda mbio na mimi nikatoka huko mbio, mimi nikafika kwenye ukumbini nikaanza kuzima main switch ile, nika trip zote zile nikashusha chini. Baada ya hapo mimi nikatoka nje, nikapiga mbio mpaka nje. Kwa bahati hapo nje nafika kuna wavuvi wanarudi pwani, gari yao imeharibika, wapo wengi tu. Kwao nikawapigia kelele, nikamwambia njoni mnipe msaada, nyumbani kwangu kuna moto. Nikawaleta nikawaambia moto uko chumba hichi hapa. Kwa bahati na wao wakauona vile unawaka. Kwa hiyo wakanisaidia, mwenye mchanga, mwenye maji, wakazima huku, ikapigwa simu fire. Kwa watafaya wanafika ule moto usha kontroliwa, washa uzima. Basi wakaja fire pale wakakagua, nikamwambia kagueni vizuri kama kuna short, lakini watu wakanasema mbona labda umeweka vitu vya umeme chini, labda vimepata joto, vime nini. Nikamwambia mimi humu switch iliyokuwa iko on moja tu, nimemwashia mtoto feni kwa vile joto. Basi wakanihojioji wale watu wa fire, wakachukua maelezo, wakaenda zao. Pana watu tukaanza kufanya usafi, kusaidiana, yule akafanya hivi hivi. Kwa bahati tunafanya usafi, wengine wapo hapa nje tunataka kufua, waliokuwa ndani na wasikia tena wanapiga kelele. Jamani, huku moto umeingia chumba chengine, chumba hichi hapa. Ikabidi tena pale watu waingie tena, nako umepiga vile vile. Kulikuwa kuna ndoo ina nguo sasa ya ule mdogo wangu na mwanafunzi, mna nguo zake, uniform ni vote vikaungua. Na chumba kile kule ilikuwa sana kuna mapazia, madomenti, mani, yani vitu vingi vikaungua. Kasema sasa wale fire hakukagua vizuri, labda wapigeni simu. Wakapigiwa simu wakarudi tena. Kurudi tena napo wakapanda tena wakajiridhisha, na watu wengine wakapanda juu wakajiridhisha, wakasema mbona hamna hitilafu ya umeme, waya kila kitu kiko sawa, na umeme kweli ulikuwa unawaka, ulipojaribiwa ukawa unawaka. Sawa. Ndo kwa siku ile tukasema sawa, tukalala. Siku ya pili sasa ikabidi watu wakashauriana labda aletwe mwalimu aje afanye kisomo. Kwa bahati asubuhi mapema akaletwa akafanya kisomo, na sisi wenyewe tukajipa matumaini, tukaingia kwenye chakachani tukaanza usafi sasa. Tumeanza usafi, tunasafisha, tumemaliza. Mara tumekaa, amepanga mwenyewe labda nikatafute rangi nisafishe nyumba. Tumekaa yani muda mdogo naanza kusikia yule mdogo wangu fyagio linawaka. Kaa fyagio linawaka, pana mama yangu pale. Ehe, wanalitizama linawaka, na mwenyewe yupo akalichukua akalibeba nje akalirusha chini. Haya, tumekaa hapo fagio linawaka. Tumekaa kiasi kidogo, tulikuwa tunataka kupika, tumeenda chukua mchele dukani. Tumeweka kama hapa, tukaona mchele pia sasa hatuoni.
Anaulizwa, Darabia mchele umeweka? Mnaambia hapo hapo tumeutafuta tumeutafuta hatuoni. Nikamwambia basi kachukueni mwingine, imekunwa nazi nayo pia hatukuiona, tukaona bakuli tupu. Tukasema haya tunaona kwenye movie tu. Leo sasa tunaona nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo tukaendelea, mchele ukaletwa mwingine. Sasa ule mdogo wangu akaniambia mimi nataka niende msalani. Anakwenda msalani, nasikia kelele. Darabia njoo mbio, mchele uko chooni. Mchele uko chooni. Ikabidi sasa watu ukatolewa tena, ikawa ndo unajua panaponi tunacheka tu, tunaona kama yani comedy fulani. Tunacheka, pamepikwa sawa, nataka kula. Mamangu akasema mimi nataka kula niende zangu. Lakini ile anataka kula kwenda zake, kamtuma kamlete sahani nitie chakula, anatia chakula. Mara anasikia harufu tena ndani. Mbona kali? Palikuwa pana godoro ambalo ndo tulilalia kwa siku ile. Tumelisimamisha hivi ukutani, kwa likawaka. Kawa moshi ile moto mwingi mpaka madirisha ya ukumbini huku likafika joto, yakaungua. Ya kule ndani kwa ndani mkawa moshi tafrani, ukapiga kelele, kaja watu wakazima. Maisha yakaendelea. Ikabidi sasa humu tukasema hata tusilale. Tukaomba hifadhi humu. Tuna baadhi ya vitu tumeweka na godoro, tuka tunalala kwa siku ya kwanza ile. Badala ya tukio lile la kupotea mchele, likaja tukataka kula mchuzi tukahatuoni. Mchuzi ukapotea, ukaenda ukaekwa huko nyuma. Yani jamani mchuzi uko wapi? Tunakuta nyuma, kila mtu mesikitaki chakula naogopa. Haya, ikaja ikapotea mara gesi hatuioni, kando vituko kwa siku tukamaliza na matukio hayo. Siku ya pili humo tulimokuja sasa, huyo mtoto wa miezi 6 nimemlaza. Nikamwambia usiondoke, kaa naye hapa. Huyo mdogo wangu kaa naye hapa, mimi nimebanwa naenda msalani. Ya, yule sijui ndo unajua utoto, sijui akaja akachezea makaratasi akasema kaenda kuyatupa nje. Anarudi kutupa makaratasi nje, mtoto hayupo. Amekuja mbio anatazama labda anaye nani, ameenda dukani anaye nani, labda amekuja kwa babake hapa anaye nani, hayupo. Ikabidi amuite shangazi njoo uone. Anakwenda Asif Simoni kitandani. Hayupo. Ikabidi yule mamangu akaanza kutafuta. Hajasikia sauti tu inatoka huku, ilikuwa kuna godoro moja limesimamishwa hivi, limefanya kama mvungu hivi. Tunasikia sauti, ikabidi akamtoe. Tunajiuliza kafikaje? Hapa pote pana mazogo, kupita hapiti hatambai. Maana hata kama angeanguka angeanguka huku, angeanguka huku, angeanguka huku. Tukaenda tukasema ndo hayo hayo tu. Imekuwa sasa naona mauzauza. Badala ya kutolewa yule, tumekaa pakaja pakaungua asubuhi yake, paka palikuwa pana chupa hapa tumeweka nguo, baadhi ya nguo zikaungua. Mchana wake likaja likaungua godoro sasa. Lela huku huku kule tunakolala.
Ambalo mmelihamishia huko.
Kwa likaungua na ndio tukasema kwa hali hii itabidi tutoke tu, maana tena itakuja kuwa hasara ya kila pahali.
Ndio.
Kwa hiyo kama maisha yetu sie tunakaa nje, tuna usiku tunaenda kubwaga godoro humo ndani, japokuwa tunakuwa hatuna ule usingizi wa kulala ukaa nini hofu kila wakati. Lakini tukaa tunaendelea na huku jitihada tunayofanya, tunaendelea visomo, walimu wanakuja wanakuja wanasoma wanasoma wanasoma. Kidogo ikatupa kama amani, kukaa kumetulia hivi. Kwa ule utulivu tunajiona sasa sawa, tubiri. Ikaanza harakati sasa za usafi wa nyumba, wakaitwa mafundi rangi, wakaja wakapaka, wakatuzibia madirisha. Sasa nimekaa ile badala walimemaliza, nikamwambia sasa turejeshe vitu ndani, lakini nikamwambia tu kabla ya kurejesha vitu tufanye hata dua. Kwa ile siku ile tukahofua ya masofa labda pana mchwa, maana kulikuwa kuna nguo nyingine tayari zinaharibiwa na mchwa. Kwa hiyo tukaona tuweke ndani, tukaweka nguo na haya masofa tukaweka ndani. Yaani ile siku iliyowekwa masofa ndani, usiku wake nika sasa ndani naona shida. Tafrani nimelala, ule uoga ukanijaa, na nasema najiuliza kuna kitu gani jamani? Nikaenda na wadogo zangu, kaenda nikamwambia njoo tulale shirika leo, naona siko shwari. Haya, tumelala, asubuhi tumeamka, lakini vile vile naona tafrani. Yaani nimekaa jioni nataka, yani muda wa alasiri saa 9 hapa. Nimekaa nasikia harufu tena ile sasa kali. Mbona harufu hii tangu asubuhi imerudi tena leo, na harufu ilikuwa ishakata. Kwa hiyo ile harufu kali mimi na ndo tayari leo una hofu. Imeanza kuwa hofu imerudi tena. Kwa hiyo mimi nikanyanyuka, nilikuwa nimekaa na wanangu hapa, nikanyanyuka nikambeba ule mtoto na ule mdogo wangu alikuwa amemwagiza dukani sabuni, na ndo kwanza ametoka ndani. Namuita kumuuliza kama labda ameona chochote, lakini alikuwa tayari kashakwenda, akasema hii harufu si ya kustahimili. Nikanyanyuka nikaja upande huku kuangalia hivi, nikaona kuko salama, ikabidi niende zangu hivi. Na kwenda huku kweli tayari moto huko, madirisha yale yashaungua, harufu ile kali, moshi unatoka ndani. Ikabidi nitoke tena mimi nje kupigia kelele watu, jamani njoni msaada moto. Wakaja wakazima, ikabidi sasa tutoe vitu. Yaani ile tumetoa vitu, haujamalizwa hata ule moto kuzimwa chumba kimoja.
Tumekaa naona moshi mwingine chumba chengine. Tunakwenda godoro lile pale lilikuwa tunalalia tulilolaza chini likawa limeungua. Kwa hiyo ikawa tukazima huku tukazima huku tukatoa vitu. Tumetoa vitu kwa hiyo ikabidi hii nyumba sasa ishakuwa mtihani. Tuwepo hapa tunakaa mchana, lakini usiku inabidi ndani asilale mtu atuingie. Maana tushakuwa tumejawa na hofu, tunaogopa sasa, maana hii hali tunaona tena ishakuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo siku ya pili hiyo baada ya kutokea hiyo matukio ya magodoro ikawa hatukuripoti tukio. Tukaendelea, tumeamka siku ya pili, kuna vitu vile tulivihifadhi hapa, hayo masofa tukaeka, tukafunga turubali. Sasa tulifahamishwa kuna mtu anafanya nini, tukaenda kumwangalia.
Ndio.
Sisi tuko njiani, naisikia simu inaita, mamangu analia. Huku moto umerudi na hakuna kitu saa hizi, maana ule moto ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo na ile yalikuwa ikabidi pana mwanangu mdogo akatoka akaenda akaita watu akapiga kelele, niende mkamsaidie bibi, kuna moto. Watu wakaja wakazima, ndo ikawa hali kama hiyo, masofa, nguo, kanga, nini, kila kitu kimeungua. Kwa hiyo badala hapo siku hiyo kwa matukio ikawa ndo hivyo. Jana tumekaa hivyo hivyo tumekaa, lakini ndo unakuwa tena moyo hauna amani, kila wakati una hofu, hujui yani litatokea tukio gani, wewe uko unawaza tu, yani ile amani hasa ile utulivu huna. Kwa nimekaa, kuna mgeni alikuja, nikaa nazungumza naye, namuhadisia, namuonyesha uhalisia. Nimekaa nasikia harufu kali. Sasa mbona hii harufu? Naambia mama, mbona kama harufu hii? Tunaangalia sofa ilapo lina moto mwingi.
Lipo hapo hapo nje.
Lipo hapa hapa nje, limewaka hapa hapa. Kwa nikachukua maji na yule aliokuwa mgeni akanisaidia akazima. Haya, tunataka kupika, mara tumeweka kitoweo kwenye freezer. Kilikuwa kishapikwa. Naambia kachukue kitoweo tuje tupike. Yani anakwenda anatuletea kibakuli huku anacheka. Mmefunua hamna kitu. Hamna kitu. Haya basi katafuta hata dagaa kavu tupike. Nimepika mchuzi, umewekwa hapo. Ushapika ushamaliza. Maana wale nilikuwa nimeweka tu kwenye pressure cooker. Kwa hiyo nikaona mchuzi ukaekwa hapo. Umewekwa hapo, mara tumekaa pale unasikia pale. Na akasema pana nini hapo kuku asijakamwaga. Anakuja unakuta mchuzi umemwagwa chini. Kidishi kipo pale pale kwenye gesi alafu kimefunikwa. Mchuzi uko chini. Haya, ukasema haya. Ndo tena ndo saa nyingine unakwenda kuna vitu unakuwa tena saa nyingine unakuwa unavizoea. Una ule woga badala yako unacheka sasa, maana unaona ndo nini. Kwa hiyo ndo umekaa tukamalizia na tukio, mdogo wangu akaenda akakaanga mayai kule akasema tutolee baba. Yeye akawahi kula akaniwekea pale akanambia nakuwekea lafu. Nataka kula mimi natafuta sioni. Kwa hiyo sijaona.
Sahani ipo, mayai hamna.
Sahani ipo, mayai hamna. Akasema sawa. Kwa hiyo tena ndo hivyo tukasema basi leo hata hivyo vitu havina haja hata kufunikwa, maana tunaogopa sasa. Ndo tumeviacha hivyo, angalau tumevifunika funika hivyo. Yani hiyo ndo hali. Wito wangu kwanza, tunahitaji msaada kwa sababu ndo tumekutwa na maafa hayo. Lakini hatujaona msaada wa aina yoyote. Hapa alipita sheha mara tukio la siku ya mwanzo na ilipotokea juzi akapita, lakini hatuoni, hakuna kitu chingine chochote kinachoendelea. Kwa sasa hivi tumekuwa hata pakulalia hatuna. Na vitu vingi kama nguo, yani vitu vingi vimeathirika. Kwa hiyo tunaomba msaada, yani kwa sababu kurejesha vitu vile vya mwanzo haitowezekana, lakini hata kama utapata chochote kidogo inaweza kuwa kikakuvuta ukafanya shughuli zako, ingawa na huku tunajitahidi, au kama kuna mwalimu labda anohisia ana uwezo, yani anaweza kumwomba Mungu, pia tunahitaji, maana kila unapomtafuta mtu lazima unakuwa utoe pesa, hakuna anokuja kukufanyia msaada. Yani hivyo visomo vyote hivyo tunavyofanya hakuna kisomo hata kimoja ambacho labda mtu amejitolea hichi nafanya mimi. Kwa hiyo inakuwa hii sasa unatumia ile pesa mpaka sasa unakuwa huna.
Mimi kwa jina naitwa Juma Mohamed Pira, ni mkazi wa Bweleo. Nipo hapa nyumbani kwangu, nimepata mtihani wa kuunguliwa na nyumba yangu. Umekuja moto wa maajabu toka tarehe 9 ya mwezi huu mpaka leo bado moto unaendelea, kiasi ambacho tunashindwa hata kuingia katika nyumba yetu. Tumeamua kukaa nje tu, vitu tumetoa nje. Tatizo hili toka limeanza tarehe 9 mpaka leo linaendelea, na mpaka sasa tupo hatujapata msaada wa aina yoyote. Kusema ukweli, tupo sisi kama sisi tunahangaika, tunapambana. Kwa hiyo tunachokiomba kwa upande wa serikali tupate msaada ili angalau maisha yaendelee. Moto huu ni moto ambao wa maajabu.
Kwa sababu hauna ishara yoyote, hauji kwa kitu chochote ambacho labda unaweza ukasema hichi kinasababisha kuleta hitilafu ya moto. Ni moto tu ambao unaripuka wenyewe kwenye vifaa basi. Matukio yaliyotokezea siku ya kwanza ulipotokezea, ulianza kuwaka moto chumbani, chumba ambacho ilikuwa amelazwa mtoto wangu mchanga wa miezi 6, ndio ulikoanzia. Kwa hiyo baadaye ukazimwa, lakini mimi napigiwa simu niko ofisini mjini. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka ofisini kuomba ruhusa kuja huku kwenye tukio, nipo njiani napata taarifa nyingine kwamba moto umerudia tena, umerudi katika chumba chingine. Kwa hiyo jitihada iliyofanywa na walokuwepo walipiga simu fire wamefika, lakini wanafika fire, tukio la kwanza umeme umeshazimwa, na tukio la pili linatokezea vile vile fire wamepigwa simu wamefika, lakini walipofika tayari pia moto umeshazimwa. Fire wakafanya ukaguzi wa fitting, wakaangalia, wakapanda mpaka juu ya dari, lakini hawakuona tatizo la umeme. Wamesema kwamba hitilafu ya moto huu hauendani, hausababishwi na umeme. Katika historia yangu hakuna kitu chochote ambacho labda mimi nimekifanya au kukwazana na binadamu mwenzangu. Hakuna. Unajua binadamu tunatofautiana, siwezi kujua pengine yupo mtu nimemkosea kwa njia moja au nyingine, lakini mimi kama mimi katika maisha yangu sijawahi kukosana na mtu. Jitihada ambayo tulionayo mpaka sasa kufanya visomo. Tumejitahidi kufanya visomo na mpaka leo tunaendelea na visomo, lakini bado naona solution haijapatikana kwa sababu haya matatizo, majanga ya huu moto bado yanaendelea. Moto wa maajabu, lakini maajabu yake unaokuja na athari pia zinapatikana kwa sababu unaunguza vitu kiasi ambacho kama sasa tulivyo, yani nguo zetu nyingi zimeteketea, makochi yameteketea, magodoro hatuna godoro hata moja sasa hivi, magodoro manne yote yameungua na yanaungua kwa wakati tofauti, kwa siku tofauti.
VOP TV tumepata nafasi pia ya kutembelea kwa sheha ni kusikiliza jinsi gani tukio hili kiupande wake amepata taarifa na jinsi gani amechukua hatua kutokana na tukio lililomkuta huyu mwenye hii nyumba. Twende moja kwa moja tukaongee na sheha wa shehia ya Bweleo.
Kwa jina naitwa Hamisi Mbaruku Salum, sheha wa sheha ya Bweleo, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Moto huu mimi nausikia tu kwenye mawio vijiji mbalimbali, Lakini kwa mara ya kwanza na mimi katika sheha yangu naona umekuja Nzukia kwa nyumba ya ndugu yetu Juma Muhamadi Pira. Na huu moto kwa kweli una mara ya kwanza ulitokea mwezi huu wa sita, kama tarehe 9 mwezi wa sita, Kama saa 10 za jioni hivi nilikuwa na kikao na kamati ya uvuvi. Mara nikapata taarifa kwa mjumbe wangu Zoni G, huku kwa Juma kuna moto. Ikabidi nikaondoka kwenye kikao na nikaenda kwenye tukio, lakini nilipofika kwa bahati naambiwa na fumba ulitokea moto huo huo, likapita faya likawahi kuzima. Kwa vile mimi nikaingia ndani nikatizama ile hasara iliyotokea. Ni hasara kubwa kwa kweli, siwezi hata kuitaja thamani yake. Lakini baada ya kusha kuzima pale tena nikauliza, wakaniambia kwa huu moto ulianza chumba kikubwa, Huku walipozima huku hawajamaliza kikawaka chumba kingine, Lakini Mungu kajalia ule moto kwa hakuunguza nyumba, umeunguza nguo, madoo, vitanda na vitu vingine vingine vilokuwemo mle. Tena pale tukaondoka, kapiga kajulisha mkuu wangu wa wilaya iliyotokea, na afisa wangu wa maafa wa wilaya vile vile nikajulisha hali ilivyotokea. Basi haya, badala ya hapo tena tukaondoka.
Siku nyingine tena huu moto ukajatokea juzi tu hapo mwezi huu tarehe 25 mwezi wa 6 ukatokea tena moto ule ule. Kwa bahati safari hii mhusika huyu mwenye nyumba yeye akanipigia simu, Sheha, kuna moto tena umerejea ule kwangu. Vile vile nikatoka mbio nikaenda kuangalia kule, lakini nilipokwenda vile vile nikakuta ule moto vile vile ushazimwa. Nikatembelea mlima athirika, karibu vitu ndo vile vile vilongua, lakini safari hii vimechanganyika mpaka vyeti vya skuli vya watoto, Nguo ndo kama kawaida yake zimewaka nguo, na magodoro, Lakini hasa hizo nguo ndo ziloathirika zaidi. Vile vile nikawajulisha afisa wangu wa wilaya wa maafa, Nikampigia simu bosi wangu kwa wakati ule sikumpata, lakini baadaye vile vile nikamjulisha. Wito wangu, huu moto unaposikia wa kama mazingaombwe na watu wanapozungumza kama labda kama kuna mtu amemkera, ana hitilafu naye, amsamehe. Kwa kweli hatujui huu moto unatokana na nini. Kwa sisi tuna imani kidogo ya kishirikina kuhusu moto ule, lakini kama Mungu mwenyewe ndo aliopanga hatuna la kufanya. Lakini kama kuna mtu anaufanya ule moto, tunaomba huyu mtu amsamehe, kwa sababu anamtia hasara kila wakati, kila siku, na yeye anampa kila wakati hofu ya kulala, namna ndo mwake hana pengine, hawezi kulala nje, yeye alale ndani mwake. Sasa kalala usingizi hapati na watoto, saa nyingine yupo, saa nyingine hayupo, Huko anakokwenda hafanyi kazi kwa raha, Na huyu dereva huyu sio gari huko, gari zinabia mbele yake huko, hazioni, anawaza kwake tu. Sasa kama kuna mtu kamkera, naomba msamehe.
Nadhani umesikia kwa makini wakazi wa nyumba hii wakielezea changamoto ambayo imewapata. Nyumba ambayo wamejenga wenyewe, wametengeneza wenyewe, lakini imewashinda kukaa, imewashinda kuishi kwa sababu ya moto huu wa maajabu. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Jina langu ni Musa Ahmad wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.